Mtazamaji, mnamo mwaka wa 2022 serikali ilitangaza kuanzishwa kwa nambari za usajili kidijitali kwa magari. Madereva wote walitakiwa kubadilisha nambari zao za zamani na kuweka nambari hizo mpya. Waziri wa usalama wa ndani wakati huo akatoa makataa ya miezi 18 kutamatika kwa mabadiliko hayo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu George Kieru ni kwamba tangazo hilo liligeuka kitega uchumi kwa msichana Sharon Kibet wa umri wa miaka 23 anayefanya shughuli hiyo nje ya afisi za mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani, yani NTSA kule jijini Nakuru.
Sharon Kibet aliyesomea uendeshaji wa tingatinga katika taasisi ya kiufundi ya Kisii alijitosa katika biashara hii baada ya kuona kwamba madereva walikuwa na wakati mgumu wa kubadili nambari za usajili za magari. Na kwa kuwa alikuwa akihudumu katika biashara ya kuuza bidhaa za magari, aliamua kuleta huduma hiyo karibu na wateja.
Sasa watu walikuwa wanakujia number plates. Kufika hapa NTSA wanaambiwa waende waifungue hiyo namba. Wanarudi tena kwa duka ya accessories. Tunawafungulia, wanakujia namba. Nika realize kuna opportunity mahali ya kazi.
Mwaka mmoja na nusu baadaye, biashara hii inayofanyika nje ya afisi za NTSA imenoga. Tunakutana na zaidi ya watu 30 wakibeba vifaa vya kuunganisha nambari za usajili wa magari.
Siku ya pili nikakuja nikaita rafiki yangu tukuje tufanye na yeye, tukaamkia kazi asubuhi by saa 2. Siku iliyofuata tulipata customers wengi hadi wakatushinda.
Ufanisi wa biashara hii, japo haijasajiliwa rasmi, imewaajiri watu 10.
After nimegraduate, kaona ni come ni venture kwa hii business, ndio nikakuja nikampata Shannel, akanionyesha venye tunafanya kazi. So hata with my degree I'm good with it.
Hapa ni mwenye nguvu mpishe kutokana na idadi kubwa ya wanabiashara kuongezeka tofauti na awali.
Wanaume pia wanaweza kimbia sana mkose kufikia customer.
Kwa sasa wasichana hao wataendelea kufanya kazi katika eneo hilo wakisubiri tangazo la kutamatika kwa mabadiliko hayo. George Kieru, NTV katika kaunti ya Nakuru.